Welcome to my YouTube channel. Habari gani? Natumai kuwa uko buheri wa afya mtu wangu. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako kwa kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, ninakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na notification bell, ndio niki-upload another video unakuwa amongst the first people to be notified, ama vipi? Chaneli hii yangu ninazungumzia kuhusu kuchapana kuni, mambo na mapenzi. Unajua asikudanganye mtu ati kuchapana kuni ni kubaya mazee. Kuchapana kuni ni kutamu tena sana. Unajua sijui ni kwa nini watu huwa wanachukulia kuchapana kuni kitu ingine ya ajabu, lakini kila siku, kila mara ukiangalia mahali popote pale utapata watu wawili wanatongozana, wanachumbiana, wanapendana, na ni kwa sababu ya kuchapana kuni. Mapenzi bila kuchapana kuni haiwezi ikasimama mazee. Hiyo ni ukweli, hiyo ni fact. Leo nataka kuzungumza jinsi ya kuride pale kwa floor. Unacheki pale ambapo mwanaume analala pale kwa floor, pale kwa sakafu chini, alafu mwanadada anamride. Kama kawaida, jambo la muhimu, jambo la kuanzia ni kufanya usafi. Usafi ni kitu ya muhimu tena sana. Usafi ni kitu ambayo inaweza leta nyege ama ikakata nyege. So jaribu kuangalia upande wako wa usafi, we mwanaume, we mwanamke, angalia upande wako wa usafi. Hilo jambo linaweza sababisha utamu ukaisha ama utamu ukazidi. Unajua kama mimi hupenda kupatia mwanadada raha, kupatia mwanadada inaitwa romance, kumlamba, unacheki, kumpatia ile raha, utamu kabla nianze kumchapa kuni. Unajua hiyo itaweza kufanyika tu, litaweza fanyika kama kuna usafi ambao uko pale. Lakini siwezi taka nifike hivi, nataka kuanza kulamba, ama nataka kuanza kumumunya pale ile nyonyo, alafu nasikia harufu ingine pale kwa nyonyo ama pale kwa makwapa. Inanikata bana. Alafu ama saa zingine nataka kulamba, napata huku naye kunanuka, naye nafikiria niko sewage bana. Mazee, usafi ni kitu ambayo inaweza sababisha nikaendelea kukuchapa kuni, ama hata nikataka nikulambe pale mpaka nisikie umemwaga. Unaelewa? So mkishafanya usafi, sasa mnakuja kwa mdaro. Unajua huwezi anza kuchapana kuni kama haujakuwa wet, kama mwenzako hajakuwa tayari, kama mwenzako hajakuwa in the mood. Unajua wanaume bora tu umeona kuma hivi, kuni ishasimama. Lakini kuna wale wanawake hata kama akishaona kuni ako na haja ndio, lakini ile njia inafaa ikue imetengenezwa, iko katika hali ya kuteleza, unaelewa? Unajua hata mimi siwezi taka kuingia, nataka mate ndio ni ianze kuingia. Maze haileti shangwe. Hii kitu inafaa ninaingia tu na feel tu kama kitu inateremuka yenyewe, inateremuka tu bila yani bila kuiambia ati ingia. Yenyewe ukiekelea hivi, imeshaenda. So baada ya kutengeneza mwanadada ako katika hali ya kutaka kuchapwa kuni. Sasa saa hiyo mazee unalala pale kwa floor. Floor mazee, hiyo sakafu hivyo, unajua kale kabaridi katakufanya pia wewe uweze ku last long. Sasa kuni imesimama mazee. Alafu sasa ushamlamba ule mwanadada mazee, umemtengeneza vizuri. Unajua wakati unasuck mwanadada, unamsuck ile kei yake mzuri, Unalamba hizi mashavu huku huku, unapitisha huku huku, unapitisha pale katikati, unailamba ile kitu mzuri mpaka mwanadada unacheki amekuwa tepe tepe, amekuwa maji kabisa. Alafu ile clit mazee inafaa ukuwe unainyonya mzuri. Unafanya ni kama unasuck, ni kama ni ice cream unaramba, ni kama lollipop unamumunya. Alafu inakuwa iko tu na raha raha yake tu. Mpaka unacheki mwanadada anakuambia, "Oh daddy, give it to me, nipatie hii kitu," kwa sababu unamkazia. Usikuwe na haraka, unakuwa mpole, unakuwa mtulivu, alafu unalala pale kwa ground, pale kwa floor. Lakini tandika kitu kama kitu ambayo inaweza kusababisha mwanadada akislide pale zile magoti zake zisiweze kuumia. Unaelewa? Alafu ukiwa pale kwa floor, lakini huwa inakuwa tamu ukiweka tu floor kavu. Floor kavu. So udem akikuja na kukalia maze, anafaa na kukalia in a design ingine ile ya kislow motion. Anakuja anakaa ni kana kwamba yani ule mtu ule dem ambaye anachuchumaa akitaka kukojoa, alafu anakuja anaislaidia pole pole, anacheza na hii kichwa kwanza tu, ana juu chini, kichwa ni kichwa peke yake, kichwa peke yake tu kwanza, kichwa kichwa, alafu anakuja anaiteremkia nusu, anaichezea hapo nusu tu, nusu nusu, alafu anaisukuma chini. Wewe chini chini chini, alafu anakuja na kukalia vizuri. Sasa ana spread miguu vizuri in that position ya kuweza kuride poa. Na my sister, sikiza vizuri, eh? Kuride sio ati unakalia msee alafu unamlalia. Hapana, hiyo sio kuride. Ndio hiyo pia inakuwa enjoyable in another way, lakini sasa tunataka kuride, umeelewa? Ndio unaweza chapa hiyo design. Hiyo design unaweza mlalia ni ile mwanaume wakati sasa anakuchapa, umemlalia hivyo ndio akuchape vizuri, unajiinua kidogo sasa ndio ati akuchape akiwa ako pale chini, unaelewa? Lakini sasa kama ni wewe unataka kuride, my sister, you have to sit upright. Unakaa upright. Kana kwamba umekalia kiti. Ukikaa kwa kiti huwezi kaa hivi, unakaa kama uko straight. We don't kneel forward or back. Unakaa straight ndio hii kitu ingie vizuri, ikuwe imegusa kila mahali. Unaelewa? So ukiikalia hivi ikuwe uko straight kama vile nimekaa hivi, unakuja unafanya ni kama una lean kidogo ndio uweze kumshika mwana, uweze kujipa support yako pale, alafu unaanza ku wind your waist. Una wind your waist, kiuno chako kinakizungusha back forth, yani unakizungusha ni kana kwamba, unaelewa? Unakifanya round round round, ni kana kwamba unazungusha. Unakuna nazi, my dear sister, unazungusha hicho kiuno mpaka mwanaume unasikia anaguruma, sababu ukizungusha hivyo unafanya back forth back forth, inafanya mwanaume anaguruma, anataka kumwaga juu ile kitu. Na mwanadada pia ikiwezekana, wakati uko pale juu, bana ile kuma. Ukibana vizuri na unamzungushia pale, unazungushia hii kitu kule ndani, unasikia mwanadada pia we unakaa unamwaga. Na wewe mwanaume unakuja unainuka kidogo uweze kumshika ile kiuno chake, alafu unaekelea mdomo pale kwa ile nipple. So huyu mwanadada akikuride na wewe unaweka mdomo pale kwa nipple, oh, inakuwa iko tamu tena sana. Unamumunya vizuri, unamgusa vizuri, unasugua kitu vizuri mpaka unasikia mwanaume anasema yes, yes. Na mwanadada anazidi kusugua, anazidi kusugua sababu kitu imekuwa tight, kitu imeshika vizuri. Ah.
Unasugua kitu mzuri mpaka mwanadada anapiga nduru na yaani mnapiga nduru kwa pamoja, sababu zile vitu zinataka kudondoka, zinataka kumwaga. Ooh, right there, right there. Ah. Mpaka unacheki vile game inakuwa iko tamu. Unajua wakati uko una ride hivi, mwanaume pia anakushika kiuno na kusupport back forth, back forth, inakuwa iko raha. Na usisahau mwanaume bana, unacheza na hizi nipples zake moja, alafu kwa ingine, kutoka kwa ingine unarudi kwa ingine. Ukiona imezidi, weka kidole chako pale kwa ile kinembe chake, kisugue akikuride, kisugue akikuride, uone vile mwanadada huwa anakuwa chizi, anakuwa chizi sababu kile kiuno anakizidisha na ile friction, anaongeza spidi, anaongeza moto, sugua ile kitu we inakuwa tu iko tamu papo hapo, papo hapo mazee, ndani ndani ndani, hey, inakuwa iko tu mwa. Na hivyo ndio vile unaweza ride msee, ukasikia vile kitu iko tamu. Kwanza pale kwa floor, unaelewa mwanadada, wakati una ride fanya ni kana kwamba unajiinua, unajiinua juu kidogo, alafu hii kitu ina ride, alafu ukisukuma mbele unakaza makalio, ukirudisha nyuma unaachilia, ukisukuma mbele unakaza makalio, ukirudisha nyuma unakachilia. Mazee inakuwa iko tamu, alafu saa zile inazidi, saa zile inabamba, ndio unasugua hii kitu kama umeuma ile kuma mzuri, mpaka unacheki mwanaume anakuwa wazimu. Kitu inasugua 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 inasugua. Ah, au hivyo ndio vile kunaendanga. See you in my next video. Mwah, sinakupenda tu sana.